Majira ya saa 5 asubuhi ITV inafika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi Sokoine kufuatilia tukio la mwanaume mmoja ambaye amekatwa uume wake. Lakini hapa nakutana na Daktari Baraka, anazungumzia baada ya kumpokea mgonjwa huyu.
Majira ya saa 4:30 tumempokea mgonjwa kwa jinsia ya kiume akiwa na majeraha ya sehemu za asili, ambapo inaonekana sehemu ya asili yake ilikuwa ikiwa imeondolewa. Kwa hiyo mgonjwa huyu tumempokea akiwa na hali kidogo ambayo sio nzuri, lakini tumemhudumia na baadaye kwa kuwa alikuwa anatoka damu nyingi sana, basi madaktari wamefanya kazi yao ya kuweza kutibu ili kuzuia hiyo damu, na hatimaye sasa hivi mgonjwa huyu amelazwa kwenye hospitali, kwenye wodi ya uangalizi maalum. Kupona kupo, lakini sasa habari nyingine kuhusu kwamba nyeti yake baadaye itakuwaje. Sasa hizo ni lazima tukae na mgonjwa tuone namna gani tunaweza kuongea naye, lakini ikishaondolewa hususani inakuwa ni vigumu tena kuirudishia kama ile awali.
ITV baada ya kutoka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi Sokoine ilifika nyumbani ambako alikuwa anakaa huyu majeruhi na kuzungumza na watu ambao wanaishi katika nyumba hii, lakini pia nilizungumza na baba mwenye nyumba na hapa wanaelezea.
Asubuhi tumeamka wote tukiwa salama na afya njema, ikawa kila mmoja ameelekea kwenye makazi yake, kwenye shughuli zake. Baada ya muda nikapata taarifa, bwana, kuna mpangaji wako amejeruhiwa. Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda nyumbani, kweli nikakuta viashiria vya damu chumbani kwake na pale ambapo alikuwa anatembea. Baada ya hapo nikapata taarifa ameletwa hospitali.
Kweli mimi kitu ambacho nimekiona ni damu tu. Hata mwenyewe sijamuona na sijaona chochote. Nilikuwa chumbani kwangu, kuna binti yangu wa pili amenifuata ananiambia, mama, mjomba chumba hiki ameumia. Anatoka damu zinamvuja, hajavaa nguo. Mimi natoka chumbani na kuja hapa mlangoni kwake naona damu tu nyingi zimetapakaa, ila mwenyewe sijamuona. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nimekiona basi. Hapana, hajalifanyia humu ndani. Maana kama ingekuwa limefanyika ndani, ningesikia hata kelele au vurugu vurugu za watu. Yaani sijasikia hata hodi, mtu anapiga hodi wala nini, sijasikia chochote. Kwa hiyo halijafanyika humu ndani.
Baada ya kutoka nyumbani ambako alikuwa anaishi majeruhi, nilifika katika eneo la bahari na hapa nazungumza na watu waliomuona baada ya kufika eneo hili.
Kwa muono ambao nimeona mimi, nimeona mtu ametokea uani, yuko tupu, hana nguo. Manake mikono tu amekaa mbele tu ya kitovu, anatembea, akapandisha barabarani, akaelekea upande wa Sabasaba. Muda tu akatoka mtu, meno kule kumetoka mtu huko kwenu yuko uchi na hana uume. Basi sisi tumemuona tu, lakini hatujajua mazingira ya mbele yupoje. Yule mtu anavuja damu, ume hana nao. Basi sisi ndo tumemuona tu kwa mgongoni anaelekea huko Sabasaba. Hamna.
Nikiripoti kutoka hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi Sokoine, Fatuma Maumba wa ITV.